Ukisikia sauti jua kabisa mtu mbadi, japo sio Mwaisa Middle Simba, Mr. MIDDLE niko nea right now. So kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanya ni kuwastua wale watu ambao unawapenda na usiowapenda pia, awe ni ndugu yako, I mean baba yako, mama yako, shangazi yako, ikiwezekana hata mchepuko wako, mke wako, mchumba wako. Mwambie Middle Simba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. As you know, moja kati ya mitandao ambayo inaongoza kwa watumiaji wengi hapa East Africa ni mtandao wa Boomplay. Una watumiaji wengi kweli kweli hapa East Africa, na kulikuwa kama kuna vita hivi baada ya RAYVANNY kuongoza kwa muda mrefu kwenye mtandao huo kwa idadi ya streams, I mean total, DIAMOND PLATNUMZ akaanza kupanda kwa kasi baada ya kuachia EP yake ya First of All, na akawa kama anataka kumsogelea hivi. So right now nitakupa namba zikoje. Nilikujuza kwamba atakuja kukupa mrejesho au nitakuja kukupa matokeo baada ya wiki kadhaa kuhusiana na hilo battle la DIAMOND PLATNUMZ pamoja na RAYVANNY huko kwenye mtandao wa Boomplay. RAYVANNY ameongoza kwa miaka mingi sana hapa East Africa. Kulikuwa hakuna msanii ambaye anamfikia kwa idadi ya streams, total streams kwenye mtandao huo wa Boomplay. DIAMOND PLATNUMZ, huwezi amini, amekuja kuvunja ufalme wake RAYVANNY, na right now anaongoza yeye. Ukienda Boomplay kule, DIAMOND PLATNUMZ ana jumla streams milioni 108.3, huku akiwa na followers 87,000, huku RAYVANNY akiwa na streams total milioni 104.9, huku akiwa na followers laki moja arobaini na tisa elfu point tano, 149.5K followers. So unaweza kuona DIAMOND PLATNUMZ kampita idadi ya streams, total streams, RAYVANNY kwenye mtandao huo wa Boomplay. Amempita kama milioni 3 point something, right? Ukichukua milioni 108 za DIAMOND PLATNUMZ point tatu, utoe milioni 104.9 za RAYVANNY, zinakuja kama milioni 3 point something hivi. Niliwaambia kabisa baada ya DIAMOND PLATNUMZ kuachia EP yake ya First of All, nilikuwa najaribu kutazama mwenendo wa EP hiyo, namna ambavyo inatazamwa kwa kasi, nikajua kabisa lolote linaweza kutokea, na hali imekuwa hivyo. RAYVANNY kazidiwa right now streams na DIAMOND PLATNUMZ. So DIAMOND baada ya kuvunja record ile ya RAYVANNY ya kuwa msanii wa kwanza hapa East Africa kufikisha streams milioni 100, ameweka rekodi nyingine tena ya kuwa msanii wa kwanza hapa East Africa kufikisha streams milioni 108.3 kwenye mtandao huo wa Boomplay. Makofi mengi kwake tafadhali. Kama ambavyo tulikuwa tunawapigia makofi wengine, basi DIAMOND pia inabidi apongezwe kwa hilo. Ukijaribu kuangalia nambari 3 inashikwa na Mbosso Khan huko Boomplay akiwa na streams milioni 90.6, huku nambari 4 ikiwa inashikwa na Otile Brown bila shaka kwa East Africa akiwa na streams milioni 70.5. Nambari 5 anaishika Zuchu akiwa na streams milioni 66.7. Nambari 6 inashikwa na Harmonize bila shaka akiwa na streams milioni 64. So namba ziko hivyo. Alikiba yeye ana jumla streams milioni 51.1. Ni namba ndogo, sio namba kubwa. Kwa hiyo right now anayeongoza huko Boomplay ni DIAMOND PLATNUMZ akiwa na jumla streams milioni 108.3. Huku kwenye mtandao wa Audiomack kule akiongoza DIAMOND PLATNUMZ pia Toto, Spotify pia anaongoza DIAMOND PLATNUMZ Toto. Sizungumzii zile za mwezi, nazungumzia Toto, anaongoza DIAMOND PLATNUMZ. So mwamba anazidi kujiimarisha kweli kweli. YouTube ndo hivyo tena, anaongoza yeye mwenyewe. Naomba nikuache hapa na hii video uenjoy ya DIAMOND PLATNUMZ na RAYVANNY walivyokiwasha kwa pamoja kwenye moja kati ya show ambayo walipiga kwa pamoja. Tazama hapa alafu ninarudi.
Uko
Eh bana, Suma, toeni watu kwenye gari. Hakikisheni gari inatoka salama. Suma, gari itoke salama.
Arusha. Tuende.
Asha, gari itoke salama. Lion.
Watu wanaona kama wamechoka.
Eh bana, Arusha mmechoka. Mmechoka. Mmechoka.
Chukua upande huu.
Sikiza. Upande wangu hapa.
Upande wangu huu hapa wewe.
Dereva toa gari fasta tuanze show. Peleka gari nje ya uwanja tuanze show. Eh bana, mna vibe? Mna vibe?
Oh.
Lion, upande wako huo huko.
Na pasua hapa kuja huko watoto wangu. Usiwapige inatosha, usiwapige.
Wewe kaka, wewe usipige.
Wacha. Wanangu Arusha. Una nguvu huku. Tuli. Mike wazidishe power kwa
Simba, upande wako upi?
Upande wangu huu hapa wewe.
Eh bana wanangu we, upande wangu huku.
Chukua huko. Tudi, naomba mic yenye nguvu.
Upande wangu huku.
Sawa, mimi nachukua huku.
Hebu tuone nguvu ya watu wako. Tuone nguvu ya watu wako.
Wanangu we. Tuna nguvu. Tuna nguvu. Tuna nguvu. Weka mikono miwili juu. Huko huku twende hiyo tena.
Bado wako ni wachache sana. Ngoja nikuonyeshe mikono.
Wewe huku kuna mikono, huku kuna mikono.
Wanangu, nyanyueni mikono miwili waone wale. Usishushe, usishushe.
Sasa sikiza.
Hey, hey.
Wako wapeleke huko, wangu unapeleka huko.
Mimi nawapeleka huku, wanawapeleka kule. Wanangu, weka mikono miwili juu.
Moja.
Weka mikono miwili juu. Ambaye hanyoshi mkono tia kofi.
Moja.
Weka mikono miwili juu. Ambaye haweki mikono tia kofi.
Moja.
Haya, mimi nawapeleka huku.
Moja. Huku.
Nawapeleka huku.
Wakwangu tunaenda huku.
Nawapeleka huku. Mwaga jasho miguu iwake moto. Ruka ruka tusiamshe popo. Ya joto. Sasa tunakisanua. Tunakata konoa. Wakizewapa mafua. Wanatukimbiza Wasafi.
Wakoje lakini
Lakini hawatupatie.
tunasimua. Arusha soni Kongo.
Tena kama mashine ya koboa kimbunga.
Unamichanganya na kimbunga wewe.
Gwaride la jeshi Atambi kapete.
Timu wa bucha kuzuka ukipanda vua shati kama mwanga. Wewe timu wa bucha wewe kuzuka ukipanda. Saga saga
Saga saga kinaga ubaga.